Hali gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Moja ya habari ambazo zinatamba katika ulimwengu wa kimataifa katika upande wa siasa zinamhusu spika wa bunge la Tanzania ambaye ni mwenyekiti wa bunge la Umoja wa Mataifa. Chief Godlove ameamua kumwandikia ujumbe mzito kupitia ukurasa wake wa Instagram kuelekea kwa Tulia Ackson ambaye ni spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chief Godlove alianza kwa kuandika hivi: kuna muda tunatakiwa tukubali na aliyepewa na Mungu kapewa tu. Mbeya huyu mama inabidi mwache tofauti zenu za kisiasa. Ninachopenda huyu mama ni kimoja, kabadili historia na familia za watu wengi sana, kawajengea Mbeya waliokuwa hawana makazi, katafuta wadhamini wakajenga, na mimi ni mmoja kati ya shuhuda. Kuna familia Mbeya zimepata sehemu za kuishi. Tuache chuki na kumuongelea mtu wema pale akiondoka madarakani. Mimi sio mwanasiasa, lakini nisiwe mwongo, itaniuma sana kama Mbeya jimbo mtapata mtu ambaye akienda bungeni hawezi kututangaza kimataifa, kashakuwa rais wa mabunge. Tumwache hapo, sisi tuendelee kuona maendeleo yake. Kama mnavyojua, pia mimi ni mtu ambaye naheshimu akina mama na nawapenda kwa moyo mmoja. Miaka 5 kwa mamangu, rais wangu Samia Suluhu, tunakupenda, na mimi kama kiongozi wa vijana wote tunaopambana kutafuta njia za mafanikio ndani ya utawala wako. Vijana wengi wanabadilika na nitaendelea kuwabadilisha kimawazo na kimatendo, wasiwe tegemezi, wasipelekwe pelekwe hovyo hovyo. Nitasimama na wewe na nitasimama kwa upande wa vijana. Niache mimi nitazungumza nao Mbeya kiujumla na mkoa wangu. Tanzania ni nchi yangu, nikiongea na vijana wanasikia. Mama Tulia mitano kwenu mama yoyote, mimi ni mama yangu. Tunawapongeza kwa kazi wanazofanya mama zetu, wanakesha hawalali kwa ajili yetu. Kama unampenda mama yako mzazi, hakuna haki ya kumchukia Samia Suluhu, huna haki ya kumchukia Tulia Ackson. Tunawapongeza hapa kwa kazi wanazozifanya nzuri kwa jamii na taifa letu. Hayo ni maneno ambayo ameandika Chief Godlove kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini watu wengi sana wamekuwa na maoni tofauti tofauti katika sehemu ya comment. Watu wengi wamekufunguka mambo kadha wa kadha, lakini watu wa Mbeya wamesema wanamkubali sana Sugu, yani Joseph Mbilinyi. Yes, Joseph Mbilinyi kabla hajapigwa chini katika ubunge hapo jijini Mbeya aliweza kudumu kama miaka kama 10 hivi akiongoza jiji la Mbeya kama mbunge katika jimbo hilo, lakini baada ya kupigwa chini katika uchaguzi wa mwaka 2020 hivyo alipoteza kiti chake na kiti chake kachukuliwa na Tulia Ackson, akawa ni mbunge wa jiji la Mbeya. Hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli yetu, lakini pia unaweza ukalike pia ukashare ikafika kwa watu wengi na familia ya KOA TV ikaweza kukua. Chao.